Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hizi video za mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana alipokuwa Morocco huko ambako ilikuwa ikisakatwa kabumbu kati ya Wydad pamoja na FC Porto, na Wydad iliweza kufungwa moja. So hapa bwana, kuna hizi video ambazo zimepostiwa. Hamisa Mobetto bwana alikuwa akirekodi mpira live ambako Aziz Ki bwana alikuwa akicheza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye timu yake mpya. Sasa timu Hamisa bwana amekuja na kusema kwamba leo hiyo na kati ya Morocco, by the way, hii ilikuwa ni jana. Anasema kwamba Hamisa alienda kumsapoti nyongo wake, mkaliaini wake, na TV za nchi husika, focus yake kubwa ikawa ni kwa Hamisa Mobetto. Nikisema levels mnamalizia baby. Haya levels. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba levels baby. Huyu akaja akasema kwamba the way anajisikia raha anavyomuona Hamisa Mobetto ana furaha, unaweza kadhani kwamba anamfahamu personally. Anasema Mungu amlinde siku zote. Huyu akaja sasa pia kwamba ila wewe jamani, eti levels baby, levels za mbali sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Lulu Diva anatoka na ex wako. Wanamwambia eti Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba chuchunge. Huyu akaja akasema baby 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 baby. So hapa maana yake shabiki huyo timu Hamisa huyu amesema nikisema levels, so hapa mnasema baby, watu wamefunguka mababy hapa kutosha. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba wangene wa, kwamba wengine Zanzibari na ex, kila mmoja na lake. Huyu akaja akasema kwamba nikajua Kevin I say. Huyu akaja akasema ndo nini jamani kushabikia mapenzi ya wenzio. Huyu akaja akasema mimi nampenda kweli kweli hii kapo ya Hamisa na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba wapi wanaoneshaga jamani. Huyu akaja akasema kwamba kumsupport au kummaliza kabisa. So huyu hapa anasema eti Hamisa kaenda kwa Aziz Ki sio kumsupport bali kummaliza kabisa. Levels baby levels, na kukubali sana ise Hamisa. Nakumbuka Zanzibar Boss Lady sijui atakuwa na hali gani nowadays. Mie nakumbushia kumbushia tu. So huyu hapa bwana anasema Zanzibar Boss Lady atakuwa na hali gani sasa hivi kwa sababu Hamisa Mobetto bwana nyota yake inazidi kung'ara kila itwayo leo. Yakasa kwamba kumbe ni Kiingereza kimo. Kwamba kumbe na Kiingereza kimo. Okay, kwa sababu kwamba TV za nchi husika focus yake ni kwa Hamisa tu muda wote. Huyu akaja akasema pia kwamba namwombea kwa Mwenyezi Mungu apatie baraka na heri katika maisha yake, kaweke ma emoji ya makopa. So ndo hivyo.